Spread of the coronavirus.
Spread of a deadly new virus grows.
How deadly is it? How fast can it spread? And how prepared are we in Britain?
As experts fear it could become a pandemic.
It can lead to organ failure, pneumonia and death. There's no treatment, so prevention is a top priority.
The Storybook.
Zamani sana, mwaka wa 1551. Kipindi hiko aliishi mtabiri mmoja, mzee wa Kifaransa mwenye asili ya Kiyahudi. Jina lake aliitwa Michel de Nostredame, wakamkatisha na kumpachika jina la Nostradamus. Nostradamus alikuwa ni mwandishi wa mashairi, lakini mashairi ya ajabu yenye uwezo wa kutabiri mambo yatakayotokea mbele. Kitabu chake maarufu cha mashairi hayo ya ajabu kiliitwa Le Propheties. Kitabu hiko kilikuwa na mashairi 942 na yote hayo yalikuwa yakitabiri mambo yatakayotokea mbele. Mshairi Nostradamus alikuwa ni mtu wa ajabu sana, lakini la ajabu zaidi kubwa alilowahi kulitabiri miaka zaidi ya 500 iliyopita sasa linatokea hii leo. Nostradamus alitabiri juu ya ujio wa ugonjwa wa Corona. Mwaka 1551 Nostradamus aliandika, "There will be a twin year from which will rise a queen who will come from the east and who will spread a plague in the darkness of the night on a country with seven hills and will transform the twilight of men into dust to destroy and ruin the world. It will be the end of the world economy as you know it." Yaani utabiri wa Nostradamus tukiutafsiri mstari baada ya mstari alimaanisha there will be a twin year, yaani utakuja mwaka pacha. Hapa tunaamini alimaanisha mwaka wa 2020, maana nao ni mwaka pacha, 22 zimefuatana. Akaendelea, which will rise a queen, ambapo ataibuka malkia ama queen. Hapa tunaamini alimaanisha ugonjwa wa Corona, kwa maana neno corona imetokana na lugha ya Kilatini ikimaanisha queen. Nostradamus akaendelea, who will come from the east, yani queen huyo atatokea mashariki. Na sasa ni kweli corona imekuja ikianzia katika nchi ya China ambayo kijiografia ya dunia China iko mashariki mwa dunia. And who will spread a plague in the darkness of the night, na malkia huyo atasababisha gonjwa la mlipuko kwenye kiza kinene. Hapa tunaamini Nostradamus aliposema kiza alimaanisha Mungu atatufunga macho tusipate maarifa ya kuipata dawa ya Corona. Kisha utabiri wake ukaendelea, on a country with seven hills, yaani kwenye nchi yenye milima saba. Na kwa wanaojua jiografia, Italy ndiyo nchi yenye milima saba na kwa sasa ndiyo nchi inayoshambuliwa zaidi na ugonjwa wa Corona. Na akamalizia, and will transform the twilight of man into dust, na mlipuko huo utapelekea vifo miongoni mwa wanadamu, to destroy and ruin the world, na dunia itaangamia. Nostradamus akamalizia, it will be the end of the world economy as you know it, na hapo ndiyo itakuwa anguko la milele la uchumi wa dunia. Huu ni utabiri unaoeleza kila dalili ya Corona inayotokea hii leo, lakini ni utabiri uliofanywa na Nostradamus miaka zaidi ya 500 iliyopita. Kweli katika kurasa za vitabu vimejificha vitu vingi ambavyo labda tukiwa wasomi wazuri, basi mwanadamu atamiliki dunia kiukweli kweli. Lakini labda kabla ya Corona kuzuka, si Nostradamus peke yake ndiye aliyekuwa akijua juu ya ujio wa hiki kiza kinene cha kifo.
The Storybook.
Februari 2018, Shirika la Afya Duniani WHO lilitoa chapisho katika moja ya blueprint zake. Chapisho lilizungumza juu ya magonjwa ya kuhofiwa zaidi duniani. Ugonjwa mmojawapo hawakuwa wameupatia hata jina, ulikuwa ni mpya kabisa, ugonjwa wa ajabu na wa kutisha, wakaupachika jina kuuita Disease X. Huu Disease X ulitabiriwa kuja kuwa ugonjwa wa mlipuko utakaosambaa na kuua binadamu wengi sana.
na ni ugonjwa unaosababishwa na virusi, virusi ambavyo havitakuwa na tiba. Binadamu watakaopata ugonjwa huo watakuwa wameshaikanyaga njia ya kifo, labda tu Mungu aamue kuchelewesha safari zao. Hofu ilikuwa kubwa sana kwa shirika la afya duniani WHO, na washauri wa shirika hilo wakatoa msisitizo mkubwa kwa wanasayansi kujaribu kutafuta dawa itakayosaidia kutibu ugonjwa huo ambao hauna tiba na wala haujapata kinga. Pia wakashauri binadamu wajiandae kwenye mtindo wa maisha ambao utazuia mlipuko wa ugonjwa huo, japo ushauri huo haukumfikia mtu yoyote waliyemlenga. Na mkurugenzi wa taasisi ya taifa la Marekani ya magonjwa ya allergy na maambukizi, Dr. Anthony Fauci, akatoa msisitizo kwa wanasayansi waweke nguvu kuzitafiti aina mbalimbali za virusi ili kujaribu kutafuta namna ya kudhibiti mlipuko huo wa Disease X utakapotokea. Hofu ya mlipuko wa ugonjwa huo wa virusi visivyo na tiba ikawepo chini kwa chini kwa miaka miwili sasa. Walimwengu hawakujua kinachokuja mbele yao. Ikafika Desemba 2019, mara mitandaoni zikaanza kusambaa video za watu wa China wakianguka na kufa kwa kukosa hewa, ikiwa ni ugonjwa wa ajabu ambao uliishtua dunia nzima. Hapo wataalamu wa mambo ya afya wa shirika la afya duniani WHO wakaanza kuamini kuwa sasa ule mlipuko wa ugonjwa usio na tiba unaosababishwa na virusi vipya ndio hatimaye umefika. Tangu ilipolipuka corona imekuwa ni ajabu tofauti na milipuko yote iliyopita. Hivi sasa serikali za nchi mbalimbali duniani zinasisitiza binadamu wajifungie ndani, wasitoke majumbani mwao, maana huko nje imetanda harufu ya kifo. Inatisha. Binadamu anasisitizwa hata asiuguse uso wake. Na sasa hata tukitaka kuzungumza inatulazimu tusimame mbalimbali kwa hofu. Labda ni kweli hizi ni zama za mwisho. Hatimaye siku hizi binadamu wakikutana wanaogopa hata kusalimiana kwa kushikana mikono na kugusana. Hivi sasa watu wanaogopa hata kupiga chafya na kukohoa mbele za watu. Binadamu wanaogopana kabisa, na neno linalozungumzwa zaidi duniani ni ugonjwa wa corona unaosababishwa na virusi vya COVID-19, corona ambayo mpaka sasa haina chanjo wala tiba. Minong'ono inadai kuwa ugonjwa wa corona ni ugonjwa wa kutengenezwa kwa makusudi kabisa na baadhi ya mataifa makubwa yenye nguvu. Wamefanya hivyo ili kuitengeneza ugonjwa wa corona uwe ni silaha ya kuua maadui zao. Propaganda ni nyingi sana, lakini kamwe huwa hazizuii kuufunua ukweli halisia. March 15 mwaka 2020, shirika kubwa la habari la kuaminika duniani Sky News tawi la Australia liliripoti habari ya kushangaza. Sky News waliripoti kuwa zilipoanza fununu za kuzuka kwa ugonjwa wa corona, basi serikali ya nchi ya China haikutaka watu wazungumzie jambo hilo, na wale waliokuwa vimbelembele kuposti katika mitandao ya kijamii wakiwa watu wa kwanza kuzungumza habari za corona, basi walivamiwa nyumbani mwao, wakakamatwa kwa nguvu, wakaburuzwa msobe msobe, wakinadiwa kuwa eti wao ndio wenye maambukizi ya virusi vya corona. Sky News wameweka mpaka video za jinsi watu hao ambao hawakuwa wagonjwa wakikamatwa na mamlaka za nchi ya China kisa kutoboa kwao siri juu ya kuzuka kwa ugonjwa wa corona. Inaaminika watu hao walikamatwa ili kufungwa midomo. Ni kwa nini China ilitaka corona iwe siri? Na niwakumbushe juu ya habari za daktari tokea Wuhan, China, Dr. Li Wenliang, ambaye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuiamsha dunia kuhusiana na mlipuko hatari wa ugonjwa wa corona. Lakini mwishowe inaaminika Dr. Li akauawa kwa makusudi ili asiendelee kuwapa watu tahadhari juu ya ujio wa corona. Hapa kuna siri nzito. Disemba 30 mwaka 2019, Dr. Li Wenliang alikuwa akizungumza katika group la WeChat na madaktari wenzake aliyosoma nao, na kwenye mazungumzo yao akawaambia wenzake kuwa upo ugonjwa ambao ni hatari sana na utaanza kusambaa na kuua watu wengi duniani. Ni ugonjwa usio na tiba wala chanjo. Kisha Dr. Li Wenliang akasimulia wenzake kuwa ugonjwa huo ulianzia China tangu mwanzoni mwa miaka ya 2000 na baadaye ukasambaa katika nchi chache na kuua mamia ya watu, lakini ukadhibitiwa. Halafu akaendelea Dr. Li Wenliang akasema yeye ameijua siri hiyo kwa sababu katika hospitali yao anayoifanyia kazi yuko mgonjwa mmoja ambaye amewekwa huko karantini. Taarifa hii ya Dr. Li Wenliang ikaonekana ni jambo baya na propaganda zilizolenga kuvuruga amani ya nchi ya China. Hivyo masaa 8 tu tangu alipochat na wenzake, jeshi la polisi na mamlaka za madaktari China wakamuita Dr. Li Wenliang kwa mahojiano. Tena wito ambao alilazimika kwenda kuhojiwa usiku wa manane, yeye na wenzake 7 wakatiwa nguvuni. Huko Dr. Li Wenliang alilazimishwa kusain maelezo ya kukiri kuwa amefanya makosa ya kuchochea uvunjifu wa amani. Baada ya kuhojiwa na mamlaka za China wiki moja mbele, taarifa zilisambaa zikimwonyesha Dr. Li Wenliang akiwa mahututi kitandani akiumwa ugonjwa ule ule aliokuwa akijaribu kuwaamsha watu wawe nao makini. Dr. Li Wenliang akaumwa corona. Miongoni mwa watu ikafanya waamini kuwa Dr. Li Wenliang alipokamatwa kwa mahojiano, basi ili kumnyamazisha wakampandikiza na yeye ugonjwa huo wa hatari wa kifo, wakampandikiza virusi vya korona. Wala haikuchukua muda, haikuzidi wiki mbili, Februari 6 mwaka 2020, Dr. Li Wenliang akafariki kwa korona.
He simply messaged all his medical school graduate friends from his year to say to be on the alert for this new disease. Then the Chinese government shuts him down. The next thing we know, he's in a hospital bed with coronavirus, and then he dies. It's very hard to look behind the official numbers, particularly in authoritarian regimes.
Huyo ni Michael Wear, mwandishi wa habari wa kuheshimika duniani. Aliungana na watu wengi kuamini kuwa serikali ya China ndiyo ilifanya dhambi ya makusudi kumuua Dr. Li Wenliang, mtu wa kwanza kuanza kutupa onyo kuwa kuna ugonjwa wa korona unakuja. Ni kwa nini auawe? Serikali ilikusudia kuendelea kuficha korona iwe siri, waijue wao tu. Labda China iliamini ingeweza kuidhibiti korona kisirisiri kabla watu hawajapata taharuki, na ndio maana mkurugenzi wa taasisi ya kudhibiti na kupambana na magonjwa ya mji wa Wuhan, Bwana Mingna Dong, aliwahi kutoa tamko akiwahakikishia watu kuwa China ina uwezo wa kudhibiti korona isisambae kwa hakika kabisa.
The director of the government's Wuhan Center for Disease Prevention insisted the outbreak could be controlled.
With the effective measures put in place, we can prevent and control the disease from spreading.
China's evasiveness has led to many conspiracy theories, particularly about the source of the virus.
Uko ushahidi unaotumika kusema kuwa China ilifahamu tangu zamani kuwa kutakuja kutokea mlipuko wa korona. Liko chapisho moja la kisayansi liitwalo Bat Coronaviruses in China. Hili ni chapisho lililoandaliwa na watafiti wa 4 tokea taasisi ya Wuhan Institute of Virology. Na labda ni wafungue macho zaidi, chapisho hili lilitoka Machi 2 mwaka 2019, lakini hii ni review paper, na review paper kitaalamu huchukua muda mrefu kwenye kuandaliwa. Hivyo inaaminika kwa uhakika kabisa ni kwa zaidi ya mwaka mmoja Wachina wachache wenye nguvu za mamlaka walijua juu ya ujio wa korona, lakini wakaamua kuficha siri, wakakaa kimya. Ndani ya hili chapisho walieleza kuwa ugonjwa huo wa korona ungetokana na popo, na wakasema kwa vile popo wako kwenye kundi la mamalia, basi itakuwa ni rahisi zaidi kuwaambukiza binadamu. Na chapisho likasema wazi kuwa mlipuko huo utaanzia China, japo hawajui ni lini janga hilo ndio lingeanza. Na pia kama mnavyofahamu, China hupenda kula wanyama na wadudu tofauti tofauti, wakiamini kuwa wadudu hao wana virutubisho vingi zaidi. Hivyo wanakula mpaka nyoka, chura, buibui na konokono, na hata hao popo pia Wachina wanakula.
Hivyo watu wengi wanaamini Wachina wa kwanza kuambukizwa korona ilikuwa ni kwa sababu ya kula nyama ya popo zinazouzwa katika lile soko la Wuhan. Chapisho hili lilitolewa Machi 2 mwaka 2019 na dunia ilitangaziwa mlipuko wa ugonjwa wa korona Disemba 2019. Hiko ni kipindi cha zaidi ya miezi 10. Swali ni kwamba kwa nini kwa muda wote huo China haikutangaza hatari inayokuja mbele? Labda kama China ingetangaza ukweli, basi juhudi za kuzuia kutokea kwa mlipuko wa korona zingefanikiwa. Sasa kwa nini China ilikaa kimya? Wachina wanaiaminisha dunia uroho wao wa kula nyama ya popo ndio ulioifikisha hapa dunia, lakini baadhi ya watu hawaamini hivyo. Seneta wa Marekani Tom Cotton anadai kuwa watu wote wa mwanzo kupata korona hawakuwa na uthibitisho kuwa walikula nyama ya popo toka katika soko la Wuhan. Senator Tom Cotton anawatuhumu wa China wameisukuma dunia kwenye janga zito kwa kukosa kwao uaminifu. Tom Cotton alipozungumza na shirika la habari la Fox, alidai kuwa Wachina wameutengeneza ugonjwa huu kwa makusudi katika maabara zao ili kuutumia kama silaha ya kuua watu fulani waliowakusudia.
We also know that just a few miles away from that food market is China's only biosafety level 4 super laboratory that researches human infectious diseases. Now, we don't have evidence that this disease originated there, but because of China's duplicity and dishonesty from the beginning, we need to at least ask the question to see what the evidence says. And China right now is not giving any evidence on that question at all.
Korona ni ugonjwa wa kutengenezwa kwa makusudi. Hii ni mojawapo ya dhana maarufu kwa sasa. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita bioweapon. Lakini wakati wa kutengenezwa kwake, korona ilikuwa ikifanyiwa majaribio kwa wanyama, na inaaminika miongoni mwa wanyama hao kama vile panya ambao waliwekwa maabara kupandikizwa korona, huenda walipata upenyo na kutoroka katika maabara, hatimaye kuufikisha ugonjwa huu miongoni mwa binadamu. Aina nyingi za virusi vya korona ziko zinafanyiwa uchunguzi katika maabara mbalimbali za Biosafety Level 2. Maabara hizi hazina ulinzi mkali na mara kadhaa zimewahi kutokea ishu za viumbe wanaofanyiwa utafiti huko kutoroka na kutokomea kusikojulikana. Labda kutoka katika maabara hizi ndiko walikotoka wanyama waliokuwa wamepandikizwa virusi vya korona, na baada ya kutoroka ndio wakaenda kuvisambaza huko mitaani.
The Storybook.
Miaka 40 iliyopita kitabu kimoja kiliandika kikisimulia kisa cha Wachina kutengeneza ugonjwa wa virusi ambao uliua watu wengi sana duniani. Hiki kitabu kilisimulia kisa, lakini kilikuwa ni kisa cha kufikirika tu, haikuwa hadithi ya kweli. Lakini kwa ajabu imekuwa ni hadithi inayoendana na kufanania na kinachotokea hivi sasa duniani. Hiki kitabu kwa sasa kinaonekana ni kitabu cha ajabu kwa kuwa kimeandikwa miaka mingi iliyopita, lakini kiliweza kutabiri dunia ilivyo leo. Kitabu hicho kiliandikwa mwaka 1981 na mtu mmoja aliyeitwa Dean Koontz. Novel hiyo iliitwa The Eyes of the Darkness. Kitabu hiki kilitabiri juu ya ugonjwa wa mlipuko wa virusi. Na tena novo hiyo ikasema virusi hivyo vilitengenezwa kwa makusudi katika maabara moja huko China, nje kidogo ya mji wa Wuhan, ambako hivi sasa ndiyo eneo ambalo kweli korona imeanzia. Korona ni ugonjwa unaoogopwa sana, kwa maana umefanya tushuhudie watu wanatembea na kuanguka ghafla, halafu wanakufa papo hapo kwa kushindwa kupumua. Korona imefanya tuone maroli yaliyojaa maiti yanapanga msafara kwenda kuwafukia watu waliokufa kwa korona. Tena misiba yenye kuumiza zaidi, kwa maana ndugu wachache mno ndio wataruhusiwa kuona mazishi ya ndugu yao, tena kwa mbali. Lakini ni bora watu waujue ukweli, kwa maana watajua na kujipa maarifa yatakayosaidia wajiandae ni vipi watajilinda na hili janga. Siwaambii ili mpaniki, ila nataka mjue ukweli, na Ukweli ni kwamba wanasayansi duniani wanathibitisha kuwa kwa hakika kabisa korona haitaisha mpaka iambukize 70% ya watu wote walioko duniani, na wala hawajui ni lini korona hii itaisha.
And the virus, it's possible that coronavirus will be like flu, where although now we're all susceptible and we will eventually, we suspect maybe 70 to 80% of us will catch it. That means we will have some resistance against that version of the virus. And it's possible that it becomes a seasonal coronavirus like we see in the human population. We have human coronaviruses that come back every year. And it's possible that SARS-CoV will be becoming one of those seasonal epidemics. We just don't know at this point, and the vaccine would have to be updated every year, just like the flu.
Hayo ni maneno ya msomi wa epidemiology Profesa Elodie Gedin akieleza kuwa itafikia wakati mwili wa binadamu utaizoea tu korona na haitaendelea kuua hovyo hovyo, na itakuwa ni ugonjwa wa msimu kama yalivyo mafua kwa sasa. Mwili wa binadamu huwa na tabia hiyo. Unaposumbuliwa na ugonjwa fulani wa mlipuko kwa muda mrefu, hutengeneza kitu kinachoitwa kisayansi herd immunity. Mwili unapata njia mpya za kupambana na virusi vya ugonjwa huo. Na hapo pia Profesa Gedin amethibitisha kuwa kwa sasa korona haitaisha mpaka iambukize 70% ya watu wote duniani. Kinachotisha zaidi ni kuwa katika masoko ya nchi za China, nyoka, kakakuona, chura, mbwa, popo, nge, buibui, nungunungu na kila aina ya wadudu wanauzwa sokoni kama vile vitoweo. Wanauzwa kama mboga. Na kwa tabia hiyo ndiyo wakasababisha kutuletea ugonjwa wa korona. Na wanasayansi wanasema kwa tabia hii basi binadamu wataendelea kukumbana na virusi vingine vingi vipya kama hawatokoma kula nyama za wadudu wa hovyo hovyo. Hili linathibitishwa na Dr. Leong Hoe Nam kutoka kitengo cha magonjwa ya kuambukiza cha chuo kikuu cha Mount Elizabeth Medical Center cha Singapore.
As we crouch into the animal kingdom, being a Chinese, we have a terrible habit. We tend to eat anything that flies, swims, or crawls. And when we bring these animals into our dinner table, we bring their viruses over along as well. Perhaps you as the diner will not need to see it because they'll be destroyed by the cooking. But the chef in preparation, the animal handler, the market that has to look after all these animals will invariably be exposed to the virus. And we saw that in SARS 2003. In 2003, they realized that the animal handlers encountered a form of SARS, a variant of SARS, before the original one came along, such that they developed immunity to SARS. And one way to counter this is what the Chinese government has done. It stopped exotic animals from being onto the dining table. Perhaps we need to re-look at what we eat.
Sasa binadamu wametaharuki, wanajiuliza ni lini itapatikana dawa au chanjo, na wanapoambiwa chanjo itapatikana baada ya mwaka mmoja na nusu, wakaanza kulalamika bila ya kulijua walisemalo. Mlipoambiwa labda dawa itapatikana baada ya miezi 18 au mwaka mmoja na nusu, kuna mawili hapo: labda wametaka kuwapa moyo, au labda hiyo chanjo ndiyo itawasukuma kwenye vifo zaidi. Wamewatangazia kuwa inakadiriwa itachukua mwaka mmoja na nusu kuipata chanjo ya ugonjwa wa korona, na bado mnalalamika kuwa kwa nini inachukua muda mrefu mno kuitafuta chanjo ya korona. Amkeni, kwa maana kama kweli chanjo itapatikana ndani ya mwaka mmoja na nusu, basi itakuwa ndiyo chanjo ya kwanza duniani kupatikana ndani ya muda mfupi zaidi. Kwa hivyo jiandaeni vizuri. Uhalisia wa makadirio, yawezekana inahitajika miaka 10 ili chanjo sahihi iweze kupatikana. Kwa Kwa kawaida kuna hatua 4 za kuitafuta chanjo ya ugonjwa. Hatua ya kwanza au phase 1 ni hatua ya watu wachache kupewa chanjo hiyo kwa majaribio. Kisha watakuwa chini ya uangalizi wa madaktari kwa miezi kadhaa au hata mwaka mzima ili kuhakikisha utendaji kazi wa chanjo hiyo. Na kwenye kuitafuta chanjo ya corona ndio kwanza tuko kwenye hii hatua ya kwanza. Kisha itafuata hatua ya pili, phase 2, ambapo itahusisha watu wengi zaidi kupewa chanjo kwa majaribio. Na hapo ndiyo hata namna sahihi ya dozi na jinsi ya kupewa chanjo itajulikana. Na phase hii ya pili ya kuitafuta chanjo huchukua miezi kadhaa au hata miaka miwili ili kukamilika. Kisha hufuata phase 3 au awamu ya tatu, ambapo hapo maelfu ya watu hupewa chanjo kwa majaribio na hufuatiliwa kwa kina kama kweli chanjo husika imefanikiwa kwa hakika kuzuia maambukizi ya ugonjwa husika. Na hii awamu ya tatu au phase 3 kwa kawaida huchukua miaka mingi tu, si chini ya miaka 3. Na kama chanjo itafanikiwa hapo, basi ndiyo itapewa leseni ya kuthibitishwa kuanza kutumika. Kwa hivyo mpaka sasa, kwa makadirio ya chini, muda sahihi wa kutafuta chanjo ya ugonjwa ni miaka 7 au 8 labda. Hayo ndiyo makadirio ya chini kabisa. Kisha ndio kwa wataalamu huendelea phase ya 4, ambapo huwa wataalamu huendelea kuichunguza chanjo husika na kuangalia namna za kuweza kuendelea kuiboresha chanjo hiyo. Kwa hivyo neno la kuambiwa kuwa ndani ya miezi 18 mtaipata chanjo ni neno la kupewa moyo, au labda wanataka kurudia makosa kama walioyafanya mwaka 2016 kule Ufilipino ulipozuka ugonjwa wa dengu. Walilazimisha kufanya pupa kuitafuta chanjo ya ugonjwa wa dengu. Watoto wadogo wa shule za msingi, watoto 830,000 walipewa chanjo hiyo. Matokeo yake ikapelekea vifo zaidi kwa watoto hao. Watoto 600 kati yao walikufa kisa chanjo hiyo iliyofanyiwa haraka kutengenezwa. Mkiujua ukweli, msihamaki. Tumieni hizi taarifa kutafuta busara ya kufanya tahadhari, na tahadhari msizifanye kwa kuvaa maski za vitenge tu. Amkeni, amkeni kweli kweli, kwa maana mnatakiwa kuogopa zaidi athari za kiuchumi zitakazotokana na hii corona. Shukuruni Mwenyezi Mungu, Tanzania imepata rais mwenye maono ya ukweli. Hapa nisikilizeni kwa makini zaidi. Mwaka 2008 dunia ilikumbwa na anguko kubwa la kiuchumi. Ndani ya siku 517 uchumi ulianguka kwa asilimia 56.8. Katika nchi mbalimbali mamilioni ya watu walipoteza kazi na wengi wao kuishia kwenye umaskini mkubwa kiasi wakakosa mpaka pa kuishi. Hili lilikuwa ni anguko baya zaidi la kiuchumi tangu enzi za anguko la kiuchumi la mwaka 1930 maarufu kama Great Depression. Lakini kama hamjui, kwa sasa corona imezua janga kubwa zaidi la anguko la kiuchumi. Ndani ya siku 21 tu za mwanzo, uchumi ulianguka kwa zaidi ya asilimia 20, na chanzo ni ile kauli ya mamlaka mbalimbali zikiwasisitiza watu kukaa ndani, wasitoke nje. Na wanauchumi wanaamini hili la sasa mwaka 2020 ndio linaweza kuwa anguko kubwa zaidi la kiuchumi kuwahi kutokea tangu dunia kuumbwa. Wakati hali ndiyo hiyo, mimi naogopa kuendelea kusikia mamlaka zikihubiri watu kuendelea kujifungia ndani na shughuli za kiuchumi kusimama. Ila namshukuru Mungu kwa maana Rais wa Tanzania anawasukuma watu kuendelea kufanya kazi. Kumbuka tu kuwa corona ilivyoanza China, viwanda vingi vilifungwa, na hili si jambo dogo, kwa maana kwa sasa China inazalisha 1/3 ya bidhaa zote unazoziona duniani. Yaani kwa lugha rahisi, China inazalisha karibu robo ya bidhaa zote zinazotumika duniani. Mfano, biashara za magari zimeathiriwa na kuporomoka kwa zaidi ya asilimia 80. Biashara pekee iliyokuwa kwa wakati huu wa janga la corona ni biashara ya toilet papers. Imekuwa kwa zaidi ya asilimia 50, kwa maana watu wako majumbani wamejifungia, wanachofanya ni kula tu. Anguko la kiuchumi la mwaka 2008 lilianza Desemba 7 na likaitesa dunia kwa zaidi ya miezi 15 mpaka March 2009. Na hii inatupa somo kama busara zitakuwa ni haya maagizo yanayoendelea kuathiri uchumi, basi tufahamu kuwa miezi isiyopungua 15 tutaishi ndani ya uchumi ulioyumba. Wataalamu wa uchumi wanatabiri tutaishi kwenye uchumi ulioyumba kwa miaka miwili sasa.
Hii maana yake tegemeeni watu watasimamishwa kazi au kufukuzwa kabisa, kwa maana makampuni mengi yatakosa pesa kutokana na kusimamisha uzalishaji. Dunia inawaficha, ila kwa hakika kabisa hivi sasa kuna makampuni mawili makubwa ya usafiri wa anga yana dalili ya 100% za kufilisika. Subirini mtasikia tu. Na wenye madeni benki, nyumba zao zitapigwa mnada kwa kushindwa kulipa madeni, maana wamepoteza kazi na hawana tena mishahara ya kulipa makato ya madeni yao ya benki. Watoto, tegemeeni wazazi watateseka au kushindwa kabisa kumudu kuwalipia ada, na hata madada wa mjini tegemeeni madanga watapungua sana. Na kwa hakika haya yote yatapelekea uhalifu kuzidi. Wadada wataingiza miili yao kwenye biashara na vijana wa kiume watanyanyua vyuma na kujificha vichochoroni usiku wakiisubiri shingo yako. Kwa hivyo fikirieni kwa makini, kisha mtaamua kuujua ukweli na kuendelea kuchapa kazi kama anavyosisitiza rais wenu, huku mkichukua tahadhari zote za msingi, au mtaendelea kujifungia ndani huku mkiwa hamjui ni lini mwisho wa hili jinamizi. Amkeni na mfikirie, hapo mtaani kwenu tu ni migahawa na baa ngapi zimefungwa na saluni ngapi hazifanyi kazi tena, na hivyo vinyozi na wahudumu wangapi sasa hivi wako mtaani mifukoni hawana kitu. Harusi hazifanyiki tena siku hizi, kwa hivyo wapishi, wapambaji na ma-MC wote wako apeche alolo. Hawa nawahurumia sana, kwa maana kazi zao zinahusisha mikusanyiko ya watu. Lakini kwa ambao mna kazi tofauti na hizi, jikumbusheni tu kuwa Mungu aliyeruhusu hili jaribio la korona ndiye Mungu huyo huyo aliyesema asiyefanya kazi na asile. Haya yote tuliyoyazungumza yanaweza kuwarudisha watu kwenye kiu ya kutaka kupata jibu. Je, sasa hii korona ni kweli ilitokana na Wachina kula supu ya popo, au ni lile wanalolisikia ya kuwa korona ni ugonjwa wa kutengenezwa na wanasayansi?
The Storybook.
Jarida mojawapo la kisayansi la biolojia lenye kuaminika zaidi liitwalo Nature lilitoa chapisho mara tu baada ya mlipuko wa korona, chapisho linalotetea kuwa si kweli kwamba korona ni ugonjwa wa kutengenezwa. Hapa serikali ya China sasa inasafishika. Chapisho liliandika ushahidi unaoeleza sifa za virusi vya korona. Virusi vya korona viko kwenye shape ya duara, shape hiyo ikiwa imezungukwa na vibomba au vimirija vingi ambavyo kwa kitaalamu vinaitwa receptor binding domain, ambazo huenda kuungana na vimirija vilivyoizunguka seli ya mwanadamu viitwavyo angiotensin converting enzyme au kwa kifupi ACE. Lakini hivi vimirija vya virusi vya korona vinaonyesha wazi kuwa vina uwezo wa kufanya kazi za ziada zisizoendana na mwili wa binadamu. Hivyo inathibitisha asili ya virusi hivi ni kutoka kwa wanyama au viumbe vingine ambavyo seli zake zitakuwa zinaendana vizuri kabisa na hizi receptor binding domain za virusi vya korona. Kwani kama virusi vya korona vingetengenezwa rasmi kwa ajili ya binadamu, basi ni lazima vingekuwa na sifa zinazoendana zaidi na mfumo wa mwili wa binadamu tu, na sio kuwa na sifa zinazoendana zaidi na viumbe vingine. Kwa wanasayansi na wasomi wanaitumia hii kama dalili au ushahidi kuwa virusi vya korona si virusi vya kutengenezwa, bali vina asili ya kutokana na viumbe wengine walio tofauti na binadamu. Hii ni kwa mujibu wa Bwana Nicholas Verhoeven, msomi wa PhD wa molecular medicine. Mpaka sasa wanasayansi wanaendelea kudhani na wanatamani kujiaminisha kuwa korona imetokana na popo, wakati virusi vya korona vilivyopo kwa popo viko tofauti na virusi vya korona vilivyosambaa katika miili ya wanadamu, japo vinafanana kwa asilimia 96, lakini spike protein au mirija inayozunguka virusi vya korona kitokanacho na popo hakiendani kabisa na mirija ya ACE ya seli za binadamu. Hivyo ukipandikizwa virusi vya korona vya popo havitakuwa na madhara makubwa kwenye seli za binadamu na kumsababishia kifo, kwa maana vitashindwa kuzikamata seli zako vizuri. Labda virusi vya korona Vya popo vimefanana tu kwa mwonekano na hivi virusi vya korona vinavyotuua, ila sayansi isiyochafuliwa na siasa inaamini kuwa virusi hivi hufanya kazi kwa namna tofauti kabisa na korona ya popo isingemtesa binadamu kiasi hiki. Kuna wakati wanasayansi wanasema kuwa inawezekana korona imetokana na mnyama kakakuona, kwa maana kakakuona wao wana virusi vya korona ambavyo ndio vingeweza kuwa hatari zaidi kwenye mwili wa binadamu. Kwa maana receptor binding domain iliyoko kwenye mirija ya virusi vya korona vitokanavyo na kakakuona vingeweza kufanya kazi vizuri zaidi katika mwili wa binadamu kwenye kuzishambulia seli zake. Na kwa sababu Wachina wanakula kakakuona pia, basi hii inakuwa ni dhana yenye mashiko zaidi. Au labda pia inawezekana hii korona imetoka kwa nyoka, kwa maana genetics za nyoka zinafanana sana na genetics za COVID-19, yaani hivi virusi vya korona vinavyotuua sasa. Na nyoka ni miongoni mwa wadudu wanaouzwa katika lile soko la Wuhan na wanaliwa sana na Wachina. Hapa somo lake ni zito na refu. Acha nisiwape mambo magumu. Nina mambo mawili ya msingi ya kuyasema kwenye kuimaliza simulizi hii. Kwanza, msihamaki wala msiogope. Tumieni busara na akili zenu, kwa maana mmeshaambiwa ni nini vitu vya msaada kwenu. Jifukizeni, fanyeni mazoezi, kuleni machungwa na matunda mengine mengi, kuleni vyakula vilivyo sahihi. Fuateni tahadhari zingine pia. Hili la korona si la kwanza wala halitakuwa la mwisho. Mwaka 1918 yaliwahi kuzuka mafua makali sana, yalisambaa nchi nyingi duniani na kuua watu wengi mno. Uliitwa ugonjwa wa influenza au Spanish flu. Hali ilikuwa tete na ya kutisha. Walikufa watu zaidi ya milioni 50, na tena mitaani watu walitembea wakiwa wamefunika nyuso zao, wamevaa maski kama ilivyo sasa. Lakini hivi sasa mafua yamekuwa ni ugonjwa wa kawaida sana. Unaweza ukaumwa mpaka ukapona bila hata ya kunywa dawa. Ila zamani yalipoanza ulikuwa ni ugonjwa wa kutisha ulioua watu wengi sana duniani.
The Storybook.
Nimetafiti, kuandika na kusimulia simulizi hii sio kwa lengo la kuzua taharuki kwa watu, lakini kabla hujahamaki nielewe kwa makini kabisa. Information is power. Ufahamu juu ya jambo unakufanya uishi katika usalama zaidi. Ukifunguka kiakili na kuelewa kitu kwa kina, hakitakusumbua tena. Lakini kupeana moyo huku tukijifunga macho labda ni hatari zaidi, na labda kwa hakika kabisa itapelekea athari kubwa zaidi. Elimu humfungua mtu. Lengo la simulizi hii ni elimu tu kwa watu, na wala hata kidogo haijalenga kwenye kupanikisha watu. Mwenye akili timamu ataondoka na meseji sahihi itakayomlinda na kumsababishia usalama wa afya na uchumi wake kwa muda mrefu. Jina langu naitwa Jamal Mustafa.
The Storybook.